Mama wako ndani na mama Eliza Moshene bila ametuona. Alafu unaniambia nikupee hug, niuliwe. Hebu niekelea hii. Wekelea hii mtungi wewe. Kwenda enda.
Sawa tu lakini ujue nakupenda. I love you, I love you babe.
Tuende, enda. We enda.
Bye.
Kimbia. Ah.
Bye.
Shauri yako, kimbia huko kama upate.
Hata ndiye huyu Linet. Oh. Mama yangu.
Eh, mama.
Oi, mtoto wangu, pole pole pole. Umechoka sana?
Ai, unauliza.
Pole pole pole.
Hata mama Linet ni vizuri kwa sababu Linet amekuja, at least ndiye akwambie vizuri, asiseme ni mushene nimekuletea. Hebu muulize wale nimemkuta nao na huko kwa maji.
Mama yangu.
Mam.
Ai, kasichana kangu, ni story gani hizo ninasikia ati mlikuwa na vijana na huku mkicheza?
He, hata mimi nashangaa. Mimi na vijana. Mama, hata wewe niambie, umeinama hivi, umechoka, umebeba mtungi. Vijana utaonea wapi?
Lakini mama Eliza ananiambia ati amewaona na huku na vijana.
Ah, Mama Eliza. Mimi hata sijamuona, sijaona Mama Eliza mahali.
Si unasikia mtoto wangu anasema haja kuona.
Linet hujaniona? Linet hujaniona mahali na hapo na nikakwambia upeleke maji kwa mama.
Mimi sijakuona. Na nisiongee ukweli, si umeokoka? Hebu acha kudanganya.
Si hata juzi juzi nilikuona mkiwa tu na huyo kijana.
Mimi
Na siku ile ingine nilikuwa ninaenda kwa soko na pale chini nikakuja na nikakupata na hapo bado mkiwa na huyo kijana.
He, hiyo maneno
Mtu anaongeanga ukweli.
hata nimechoka. Nimechoka na kubeba maji, nimechoka na mauongo zako, alafu sasa unaniambia nini?
siamini. Linet mtoto wangu, hebu kuja uchukue mtungi upeleke kwa nyumba.
Mama, eh? Eh.
Kuja mama.
Sawa.
Peleka maji kwa nyumba.
Sawa mami.
Mama Linet, unajua hawa watoto hatutakangi kuwakatalia mambo sana. Ukisikia umeambiwa kitu kuhusu mtoto wako, chunguza.
Yeye mwenyewe ndiye amejisemea na mdomo yake, hakukuona mahali.
Unajua hatakubali kwa sababu si tabia mzuri alikuwa anafanya.
Mimi namuamini, si nilikwambia mtoto wangu ni mzuri? Si mimi mwenyewe ndiye namjua.
Oh, ni sawa.
Huyu hakai kama Lena ama yule Eliza wako. Huyu ni mzuri sana.
Lakini siku moja Mama Linet utakuja kujua huyu mtoto wako. Siku moja utakuja kuniambia.
Namjua. Namjua.
Hiki kimama kinajifanyanga vizuri na ni kujipendekeza tu, moshene moshene, mdomo kubwa. Na ukimwona hapo akienda church, sijaona mama kama huyu
Wacha niende nikaangalie githeri kama imeiva. Sawa sawa. Hata karibu isha maji. Sijaugua tu nikiwa hapa. Nikiwa nasikiliza msene ya huyo mama.
Mimi Lady ya Basai, mimi nimeambia Mama Linet kuhusu huyo mtoto wake. Na kusema ukweli ni kuona nimeona huyo mtoto akitenda dhambi. Na nikamwambia na yeye ni kama ashughuliki. Ni kama hataki kuambiwa. Mungu wangu nisaidie. Ninyamazishe hiyo mdomo yangu.
Linet mtoto wangu. Kwani umekasirika mam? Nimekuita ukaonekana kama umekasirika. Hai. Ni nini baya mami? Kwani umechoka sana?
sana.
Sana? Ai, niambie ni nini?
Mimi hizo stori za kuendea maji, mimi sitakuwa naenda kwa mto. Uko fa? Mimi sitakuwa naenda.
Maji mtungi moja ndio imefanya uchoke?
Nimechoka. Mimi mambo ya maji.
Ama ni mama Eliza vile aliongea ndio maana umekasirika?
Achana na huyo mama Eliza hapo, apeleke udaku kwake. Hai? Kuja hapa kuongea ongea.
Ai, Linet. Hapana, huwezi sema ati hutarudi kuchota maji tena. Sasa na Lena hayuko huku, nitafanya nini? Mimi siwezi fanya kazi zote peke yangu. Si tugawane tu kazi juu. Sasa si unaona Lena hayuko. Tunagawana sisi wawili. Sasa sisi wawili ndio tuko huku. Linus unajua naendaga kazini. Tufanye hivi. Wewe utakuwa ukichota ukiosha vyombo. Unanisikiliza ama umelala?
Hebu endelea.
Utakuwa ukiosha vyombo. Kupika. Unasikia? Na kupatia kuku maji. Nami nitakuwa nikienda mtoni kuchota maji.
He, mam.
Hiyo peke yake.
Hizo kazi zote mimi. Na unajua hata sijazoea hizo kazi mimi.
Sasa unataka nani awe akifanya?
Mimi sitakujua.
Lena kukosa kwa Lena, mi sijui mi, lakini hizo kazi hapana.
Hapana, huwezi sema hivyo Linet. Mimi siwezi fanya kazi peke yangu. Lazima tufanye na wewe.
Mama.
Na kama hutaki hivyo, fanya hivi basi, chukua jembe enda ukalime.
Jembe. Nikalime.
Si ninakugawia kazi zile nyepesi hutaki kufanya.
Mimi hakuna kazi nafanya.
Hakuna kazi utafanya Linet. Hebu fanya hivi, kwanza unachafua viti. Weka miguu chini, unachafua viti na unajua vizuri sana uoshangi hizi vitambaa.
Lena hapo ananiambia hivyo mama, hata wewe.
Mama hata wewe nilikuzoesha vibaya sana. Usichafue na unajua nikikwambia uosha utakubali. Mimi ndiye nitashiosha na vile ziko na matope. We. Umesikia? Usifanye hivyo tena. Hizo kazi vile tumeongea ndivyo utafanya.
Mama, tufanye aje? Acha mimi niende nioshe vyombo, wewe upike chai na hizo kazi zingine ndo zako.
Sawa sawa.
Nitakuwa tunaosha vyombo.
Sawa sawa.
Sawa.
Okay.
Eliza.
Yes, Mike.
Nimefika kazini kidogo. Nitarudi, tutaonana nyinyi baadaye.
Oh, sawa.
Na Lena hajaamka?
Bado amelala.
Unaweza amsha kidogo at least nimuage nikienda kazini.
Sawa, wacha niende nimwamshe.
Sawa. Ama juu sitakaa sana, wacha tu alalale. Wacha nifike kazini, lakini akiamka kabla sijarudi, wewe mwambie nilifika kazini kwanza, eh?
Sawa, nitamwambia.
Tutaonana, eh?
Sawa.
Good day.
Good day to you.
Linet! Linet!
Eh?
Hebu kuja.
Ba, nakuja sai.
Kuja, kuja saa hii.
Eh?
Linet. Fanya hivi, mimi naenda mtoni. Unaona hizo vyombo tumetumia za lunch? Hizo vyombo zote na vikombe nini hata zenye tulikunywa nazo chai, uoshe zote. Sawa?
Sawa mama.
Mimi nimeenda kuchota maji. Si unaona hakuna mtu mwingine nimeacha huku, ni wewe tu peke yako.
Ni mimi tu mama.
Sawa, ufanye kazi zote.
Sawa.
Sawa sawa. Na nikuta umemaliza, uharakishe. Linet.
Eh?
Alafu unaona ukimaliza kuosha vyombo, hiyo machakula yote yenye iko kwa masahani upatie kuku.
Mam. Ati? Kuna unaenda kushinda kwa mto.
Wewe acha maswali mingi.
Hizo makazi zote.
Hey. Yaani unataka kusema leo si kasichana kangu kanaenda mtoni, madha yake ndiye ameenda. That means atko ndani, si ndio? Leo lazima tuende tuongee mbili tatu. Ai jo.
Ah, mama naye kwani hajafunga gate? Napenda kuacha gate hivyo. Sihangaike kufungua. Huyo anajua tu ni Kevo. Wa? Hata ogopani. Kevo.
Ni aje?
Poa, mambo?
Poa sana.
Karibu.
Wa, yaani nimekuja tu hivi faster faster ati nikitarajia tena kupata nikupeleke mtoni. Mara hiyo naona madha ndio anatoka na mtungi. Kwani rada ni gani?
Wewe, wakati mwingine hata sijui nakuangaje. Kwanza, mimi ndio nilikwambia ukae huko umenigoja.
Okay, si wewe babe, lakini si unajua tu nakupenda. Hii yani hati yangu inakufikiria tu kila time. Nataka kuwa closer to you.
Ndio maana huoni kazi nyingine huku. Kwani kazi ni kwenda tu kwa mto? Hakuna kazi nyingine naweza fanya?
Lakini usijali. Mimi ndio maana nimekuja. Na sikuwa nastuka kwa sababu connection zilikuwa inadi. Ati mother akitoka hivyo najua yuko hadi najileta huku.
Connection, una connect nini? Hebu atasikiza. Mimi sifikiri nimefurahia hata vile tumekuja. Mimi sijafurahia hata kidogo.
Lakini ni kwa nini sasa hujafurahia bana? Mimi nimekuja hapa ndio nikufurahishe. By the way, kuna kadili niko nayo. Utakakubali?
Nyamazia hapo kwanza. Unajua Mama Eliza, ule mama alikuja hapa na akaambia mama kila kitu. Kila kitu.
Alafu reaction za mother?
We, unajua tu mamangu ni mkali. Lakini njoo kunipenda. Mimi nilimtwist twist hivi kaingia box.
Wow, that's my girl. Ndio nakupendanga my queen. Yaani unajua kumpeleka na rada, si ndio? Yaani haizi kutense.
Unanipenda?
Mimi si nakupenda, si you know that you are one in a million.
Mimi sijui.
Lakini si nimekulet you know. Yaani nakupenda kabisa. Hii mtaa yote ni wewe utakuwa unawika.
Tena niwike kama jogoo. Sikia hiki ati kinanipenda.
Ubaya yako tu. Wachanga kukaa hivyo. Sijasema ati hivyo. Yaani utakuwa ni wewe unavaa vizuri, wewe ndio utakuwa unanukia poa.
Oh.
Hivyo ndio kuika.
Oh. Sawa.
Alafu sasa by the way.
Lakini sijakubali.
Lakini iko tu sawa. By the way, kuna kadeal. Utakubali? Promise me utani let down.
Kadilika gani?
By the way, kuna kakitu nilikuwa nimewacha kwa kina Pinches, nilikuwa nataka unipeleke.
He, umekuja na hizo story tena. Wewe, ni hata leo hapana. Acha nikwambie, mama hata aliniachia kazi. Nioshe vyombo, nipike, sijui nifagie, kuku zipewe chakula. Mimi hata hizo kazi hata sijisikii nazo hata.
Lakini wachana nazo. Hii makucha yako ni ya kuosha vyombo. Aki wachanga hizo. Hii makucha si ya kuosha vyombo.
Ha?
Lakini twende tu, niwashue tu, twende. Hatutakaa. Yaani dakika kidogo tu.
Sawa basi. Sawa basi, basi tuharakishe. Mama asifanye nini? Asirudi.
Umekubali?
Nimekubali lakini we.
Twende.
Sawa basi.
Lakini hatutakaa, siwezi kudisappoint.
We harakisha before mama akuje.